A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuko katika siku, ndugu yangu Muislam, masiku za kukumbuka kuaga dunia Bibi Fatima Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Na Bibi Fatima Zahra kama vile tunavyomjua ni binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ameishi naye tangu Makka, na baada ya kufariki mama yake ambaye kwamba ni Bibi Khadija, yeye ndiye ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kucheza dauri kubwa katika kumtumikia na kumsaidia baba yake mpenzi ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia Bibi Fatima Zahra akawa ni mwenye kutoka Madina, afu anakuwa ni mwenye kuhama kutoka Makka, yani kufanya hijra, akiwa chini ya uangalizi wa Imam Ali alayhi salam hadi akafikishwa Madina tukufu, na hapo ndipo alipoanza maisha yake tena upya ya kuwa pamoja na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye kwamba ni baba yake. Hivyo Bi Fatima Zahra, kwanza kabisa yeye maisha yake yote tangu azaliwe mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afariki, amekuwa ni mwenye kusoma kutoka kwa baba yake ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka baba yake akawa ni mwenye kuweza kumuita kwamba yeye ni ummu abiha, kwamba Bibi Fatima Zahra ni mama ya baba yake, yani ni mama ya baba yake Mtume ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hizi masiku ni masiku ya kumkumbuka huyo kipenzi kitukufu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpenda na kumwenzi na kumchukulia kwamba ni mtu muhimu kwake yeye baada ya kufariki mama yake ambaye kwamba ni Bibi Khadija. Tunapata katika baadhi ya ahadithi na katika baadhi ya riwaya ambazo kwamba inshallah tutaona katika maendelezi ya vikao hivi vitukufu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hina makana yusafiru, wakati ambapo kwamba alipokuwa anasafiri, mtu wa mwisho kumuona ilikuwa ni Bibi Fatima Zahra na wakati ambapo kwamba alipokuwa anarudi, mtu wa kwanza alikuwa ni Bibi Fatima Zahra. Kwa hivyo alikuwa anaonesha na kuonesha jamii na Waislamu kwa ujumla umuhimu wa huyu Bibi Fatima Zahra salawatullah salamu alaiha. Leo insha Allah tutaweza kuingia katika baadhi ya riwaya ambazo kwamba zinaonesha umuhimu wa Bibi Fatima. Kwa nini tunakumbuka riwaya hizi? Kwanza kabla tujazitaja na kuzikumbuka, tunazitaja hizi riwaya kwa ajili ya kuonesha umuhimu, kwa ajili kitu ambacho kwamba hakina umuhimu inamaanisha kwamba haina thamani, lakini kitu ambacho kwamba kina umuhimu na kimesisitizwa na mtume wetu inamaanisha kwamba itakuwa na uzito kwetu sisi kama Waislamu, na pia inamaanisha kwamba ikiwa tutakumbuka haya inamaanisha kwamba pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ametusisitiza katika hayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba inna Fatima, hakika Bibi Fatima badhaatun minni, yani Fatima ni kipande changu mimi. Fatima ni kipande changu mimi katika mwili wangu, yani kwa kumaanisha kwamba Fatima alayha afdalu salatu wassalam, yani anatokamana na Mtume na Mtume anatokamana naye, ndo anasema badhaatun minni. Kisha anasema kwamba man adhaha, yani yule ambaye kwamba atakaye muudhi Bibi Fatima Zahra. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu Waislam, ni kwamba amesema Mtume kwamba atakaye muudhi katika ala wajhil itlaq, katika lugha vile tunavyosema na katika usul vile tunavyosema. Nini maana ala wajhil itlaq? Yani atakaye muudhi, hapa Mtume hajakuwa ni mwenye kufanya kitu ambacho kwamba kinaitwa taqyid, yani hajakuwa ni mwenye kuhusisha kivipi ataudhiwa, kuhusisha wakati gani ataudhiwa, ima akiwa hai au awe amefariki. Yeye hajataja akiwa hai, hajasema man adhaha, yani atakayemuudhi wakati mimi niko hai, hajataja hiyo, na pia hajataja atakayemuudhi wakati nimefariki, hajataja upande zote mbili, lakini amevua ya kwanza akiwa hai, akavua ya pili akiwa amefariki. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ikiwa hajataja ni kama kuna kaida nyingine wanasema kwamba itakapoondoshwa kitu ambacho kwamba pengine inagusia kitu ambacho kwamba ni am, yadullu ala al-umum, yani itakuwa ni yenye kuleta maana ya am. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya taqyid aina yote ile, lakini inshallah hiyo bahthi ni bahthi ndefu ambayo kwamba inafaa tuifanye uchambuzi sehemu yake inshallah taala. Kwa hivyo anasema man adhaha, atakayemudhi Bibi Fatima, imma niwe niko hai au niwe nimefariki, faqad adhani, basi atakuwa ameniudhi mimi, ima niko hai au nimefariki. Waman habbaha, hii ni sharti pia, na yule ambaye kwamba atakayempenda Bibi Fatima Zahra, faqad ahabbani, basi atakuwa amenipenda mimi. Alafu anaendelea anasema waman sarraha, na yule ambaye kwamba atakayemfurahisha Bibi Fatima Zahra, faqad sarrani, basi atakuwa amenifurahisha mimi. Hiyo ni wajhi ya kwanza, hiyo ni nini ya kwanza, nukta kwanza ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaelezea ni nani Bibi Fatima Zahra. Kisha tuingie katika hadithi ya pili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema pia, inna Fatima, hakika Bibi Fatima ni bid'atun minni, ni kipande changu mimi. Kisha anasema wahiya, na huyu Bibi Fatima nuru aini, ni mwangaza, ni nuru ya macho yangu. Nitakapomwona mimi Fatima ninafurahika, nitakapomwona mimi Bibi Fatima, yani nitakapomwona mimi Fatima moyo wangu inajaa furaha. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuonesha ile manzila Bibi Fatima kwake yeye. Alafu anaendelea anasema, wa thamaratu fuadi, na ni tunda la moyo wangu mimi, yani tunda la moyo wangu ambaye kwamba ninampenda kiasi ambacho kwamba lao nikimkosa mimi basi lazima nitakuwa ni mwenye kumtafuta. Anasema yasuuni, hainifurahishi mimi, inaniudhi mimi, masaa, kitu ambacho kwamba hakimfurahishi na kinamudhi. Kisha anaendelea wayasuruni, na inanifurahisha mimi kitu ambacho kwamba kinamfurahisha Bibi Fatima alayhi afdalu salatu wassalam. Hii ni kuonesha kwamba umuhimu wa Bibi Fatima especially katika zama hizi, ndugu zangu Waislam, Bibi Fatima anafaa aishi baina yetu sisi na tuone umuhimu wake, na nukta ya kuona umuhimu wake especially katika jamii ya wanawake Ni kwamba wamwanze kumwiga Bibi Fatima Zahra alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye kwamba baadaye tutakuwa ni wenye kueleza. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wapenzi wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tu miongoni mwa wale ambao kwamba wanashikamana na Ahlul Bait. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.